Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli hii ya IMANIHAI TV. Na ni matumaini yangu makubwa kabisa u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Karibu katika kipindi cha historia ya Ijumaa Kuu, na leo ikiwa ni siku ya pili. Bila kupoteza muda ni kukaribishe tuitazame mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo nimeiweka katika muundo wa swali, na swali lenyewe ni hili: kwa nini Yesu alikufa kifo cha msalaba? Hili ni swali kubwa ambalo ndani yake tunaweza tukaibua maswali mengine madogo madogo. Kwa nini Yesu aliamua kusulubiwa? Kwa nini Yesu aliamua kuchagua adhabu kali kama hiyo? Kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alichagua adhabu ya aibu na ya kutisha kama hii na kadhalika? Sasa kwa hayo na mengine mengi tutaenda kuyaona katika kazi yetu hii ya leo. Nikuombe ufuatilie kwa makini, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi katika channel yetu hii, nikuombe please subscribe, share kwa watu wengine ili waweze kujifunza kuhusiana na tukio hili la Ijumaa Kuu. Kabla ya kuona kwamba ni kwa nini na ni kwa sababu zipi ambazo zilimpelekea Kristo afe kifo cha msalaba, tuone kwanza adhabu yenyewe ya msalaba ilikuwaje. Kupitia masimulizi ya kihistoria tunaambiwa kwamba adhabu ya kusulubisha watu msalabani, kusulubisha watu mpaka kufa msalabani, ilianzia katika nchi ya Uajemi na baadaye ikaingia katika nchi zingine ambazo zilikuwa jirani jirani na nchi ya Uajemi, ikiwemo Wafoenike, Wayunani na hatimaye wakoloni ama watawala wa Kigiriki ambao ndio walimsulubisha Yesu Kristo. Mwandishi Cicero anasema kwamba kusulubiwa mtu ilikuwa ni tendo la udhalimu na ukatili wa juu sana kati ya adhabu zote. Kumbe kati ya adhabu zote ambazo zilikuwepo duniani, adhabu ya kusulubisha mtu mpaka kufa msalabani ilikuwa ni adhabu mbaya na ya udhalimu uliopitiliza. Mwandishi mwingine Lucius anasema kujinyonga ilikuwa ni nafuu kuliko ukatili wa kutundikwa msalabani. Umeona sasa ni kwa jinsi gani adhabu hii ya msalaba, ya kutundikwa msalabani, kusulubishwa msalabani, jinsi ilivyokuwa mbaya. Mwanahistoria wa Kiyahudi ambaye anafahamika kwa jina la Yosefu Flavius aliandika hivi: kifo cha msalaba kilikuwa ni kifo cha kudhalilishwa kupita maelezo. Kwa hiyo tunaona kwamba tukio hili la kusulubisha watu msalabani lilikuwa ni tukio baya sana sana. Kiongozi mmoja wa Kirumi aliyofahamika kama Quintilian ambaye alitawala kati ya mwaka 35 mpaka 95 kabla ya Kristo alisema, kila tunapomsulubisha mkosefu tunachagua barabara iliyofurika watu ili wengi waone na kutiwa hofu, kwa maana adhabu ya kusulubisha mtu haikuwa na malipo sana kulingana na makosa ya muhusika, bali matokeo ya mfano. Kwa hiyo adhabu hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine wanapomwona mtu akisulubiwa mpaka kufa, basi kama kuna watu walikuwa na chokochoko wanataka kufanya fujo ama vurugu, basi waone aibu, waogope, wasije kufanya makosa hayo na wao wasije kupata adhabu kali kama hiyo. Turudi kwenye swali letu la msingi. Kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa msalabani na kwa nini alichagua kifo cha msalaba? Ukisoma kitabu ambacho kimeandikwa na John Rose ambacho kinafahamika kama John's Homily on Season, Lent and Easter, ametupa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza anasema kifo cha Yesu Kristo hakikutokea kama ajali. Christ's death is not an accident. Yaani kifo cha Yesu hakikutokea bahati mbaya, kilitokea nasibu, bali Kristo alikuja duniani kufa msalabani kusudi atukomboe sisi.
Nakumbuka kabisa Mtume Paulo ameandika kusema kwamba Yesu kwa asili daima alikuwa Mungu, na ile hali ya kuwa Mungu hakuwa na kitu cha kung'ang'ania sana, bali alijishusha na kawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Tunaimba pia katika kipindi kile cha Matawi, wimbo wa katikati wa misa hii Dominika ile ya Matawi. Japo wapo watu ama makundi ya watu ambao wanahusishwa na kushtakiwa kwa kosa hilo la kusababisha kifo cha Yesu. Watu hao ni Mafarisayo, waandishi, Masadukayo, wakuu wa makuhani, maafisa wa Kirumi akiwemo Pilato na maaskari wa Kirumi na wengineo wengi. Kutokana na ugumu wa shingo zao na ubaya wa mioyo yao, walimtundika Yesu Kristo msalabani. Lakini kwa kutokujua kwao walijikuta wanatekeleza na kutimiza mpango wa Mungu wa kuwaokoa binadamu kutoka katika dhambi zao. Kumbe hao watu wanaoshtakiwa hapo juu hawakuwa na lolote la maana ama la kujisifu kwa kusababisha kifo chake, bali walimsaidia kutimiza mpango wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu. Kifo cha Yesu Kristo msalaba ni ukamilifu wa mpango wa Mungu Baba. Tukumbuke kabisa saa chache kabla Yesu Kristo kusulubiwa, alipokuwa akisali pale bustanini Getsemane, alisali kwa uchungu na kwa tafakari kubwa kiasi yalitoka mpaka jasho la damu. Katika kusali kwake alisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo msalabani ni mpango wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu. Tunaona katika historia ya mwanadamu, baada ya kuwa ameasi na kula tunda la mti wa katikati ambalo alikuwa amekatazwa na Mwenyezi Mungu, adhabu zilifuata, lakini Mwenyezi Mungu aliwahurumia. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 tunasoma hivi: nami nitauweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake, hao watakuponda kichwa na wewe utawaponda kisigino. Hapo tunaona kabisa Mungu anatoa ahadi ya mkombozi. Huyo mkombozi atakayekuja kuponda kichwa cha nyoka, kwa Wayahudi alifahamika kama Masia, kwa Yunani alifahamika kama Kristo, kwa Warumi alifahamika kama Kristus. Huyo Masia pia alitabiriwa na kuaguliwa na manabii. Musa, Nabii Musa, mtumishi wa Mungu Musa, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 15, anasema kwamba atakuwa nabii mkuu kama yeye. Lakini pia Yakobo akiwabariki watoto wake, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 49 ya 10, Yakobo anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika kabila la Yuda. Na pia kusoma vitabu cha nabii Isaya, karibu nabii Isaya amemzungumzia sana na ametabiri mengi juu ya Kristo Masia. Anaandika kwamba Kristo atazaliwa na bikira, Kristo atapata mateso mengi, jina lake ataitwa Mwana wa Mungu aliye juu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, na hayo na mengine mengi. Kwa hiyo tunaona hata katika Agano Jipya Yesu Kristo Bwana wetu yeye mwenyewe anatabiri juu ya kifo chake. Ukisoma kitabu cha Mwinjili Mathayo sura 16:21, Yesu anatabiri kwamba anakwenda Yerusalemu, atapata mateso mengi na kadhalika. Ukisoma pia Injili ya Yohane sura ya 3 aya 14, mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo. Ukisoma pia hiyo Injili ya Yohane sura 12 aya 54, Yesu asema atakapoinuliwa atawavuta wengi. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 10 aya 14 mpaka 15, Yesu anasema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Viko vifungu vingi tungeweza kuvitizama na kutusaidia zaidi kuelewa kwa nini Yesu alikufa kifo cha aibu. Lengo lilikuwa ni kutimiza mpango wa Mungu Baba katika kuwakomboa wanadamu. Sababu ya pili kwamba kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni sadaka, ni sadaka ya uokovu, ni sadaka safi isiyo na mawaa. Tukumbuke Yohane Mbatizaji alipokuwa akimwona Yesu anatembea, alimtambulisha kwa wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za dunia. Unaweza kusoma maneno hayo katika Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 29. Nabii Isaya pia alinena na kuandika hivi, atapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Tunasoma pia katika masimulizi ya kihistoria na mapokeo rasmi ya kanisa kwamba mahali ambapo aliposulubishwa Yesu, ambapo tunasoma pia katika maandiko matakatifu panaitwa Kalvari, Golgota na fuvu la kichwa. Mahali hapo kitamaduni ama kimapokeo palitambulikana kama ardhi ya Moria, ambapo Ibrahimu alitakiwa kumtoa sadaka mwanawe mpendwa, mwanawe wa pekee kama alivyokuwa ameagizwa na Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu kuona imani yake, akamzuia asimtoe sadaka mtoto wake, na hivyo akamuonesha kondoo. Tunasoma hapo katika kitabu hicho cha Mwanzo. Sasa Ibrahimu akiangaziwa na Roho Mtakatifu aliandika hivi kwamba mahali hapa pataitwa Yehova Jire. Katika mlima huu itapatikana, Bwana atatoa ama Bwana atatupatia sadaka. Na ndipo hapo Bwana wetu Yesu Kristu alipotoa sadaka ya wokovu wetu. Kumbe kifo cha Yesu Kristo msalabani kiliashiria kwamba muda wa kutoa sadaka ya kondoo ama ng'ombe ama njiwa kwa ajili ya upatanisho wa dhambi zetu, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya kufuta ama maungamo ya dhambi zetu, kwamba sasa umekwisha. Bali kwa njia ya upatanisho wa kweli ni kwa kupitia sadaka safi na takatifu aliyoitoa yeye mwenyewe pale msalabani. Nikutakie siku njema. Asante kwa kunisikiliza. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni.